Chakula kilichoweza kufanyiwa utafiti na madaktari bingwa kabisa kutokea hapa Tanzania mpaka hivi sasa, na huku wameweza kupeleka maombi WHO ambao ni shirika la chakula duniani, ambapo ni swala ambalo limeweza kujadiliwa na huku pia linaendelewa kupitishwa kama sehemu ya hoja kuu kutokea hapa Tanzania. Chakula ambacho kinadaiwa kuongeza nguvu za kiume haswa kwa wale watoto wa kiume ni chakula ambacho bila shaka watu wengi wamekuwa wakipuuzia na wakiona kama utani, kama masiara. Chakula cha mboga za majani, ugali, lakini pia bamia, bila kusahau na dagaa, kimeonekana kuwa ni chakula bora na chakula ambacho chenye afya na kutengeneza nguvu za kiume. Achana na yale ambayo tayari umeshasikia kama sehemu ya gumzo mtaani ama minong'ono tofauti tofauti, lakini amini usiamini, utafiti umeendelea kuwa bora kabisa kwamba kwa ugali, mboga za majani, bamia, bila kusahau na dagaa, imekuwa ni chakula bora kabisa kwa watoto wa kiume. Yani pendelea kula chakula hichi, yani kwa mtoto wa kiume, endapo ukatumia chakula hichi frequent kabisa kila siku zaidi ya miezi 5, amini usiamini, na ukweli ni kwamba utabakia kuwa vile vile. Ni chakula ambacho kinaongeza nguvu za kiume na kurutubisha pia misuli ambayo na pia inatengeneza pia mzunguko bora kabisa wa damu na kufanya kazi vizuri na kupelekea pia hata katika tendo la ndoa kwa mtoto wa kiume kuweza kuwa katika hali iliyo nzuri. Na bila shaka nafikiri bila hata ya utafiti kwa Watanzania wengi na hata kwa wale ambao tayari walishawahi kuwa na elimu kuhusiana na vyakula hivi, kiuhalisia unaona kabisa kwamba ni vyakula ambavyo tayari vimeshapewa airtime na vimeshapewa pia ile rutuba kubwa ya kuweza kumrutubisha binadamu. Kwa hiyo kiuhalisia bila hata ya madaktari bingwa kutokea hapa Tanzania ambao pia wamepeleka maombi shirika la chakula duniani WHO, ambapo bila shaka nafikiri pia limeweza kuwa ni sehemu kubwa kabisa ya wao kuweza kufanya utafiti, ikiwa ni moja ya shirika kubwa la chakula na shirika la afya duniani ambao ni World Health Organization, ikiwa ni sehemu kubwa ya kuweza kufanya utafiti wao kama wao, kwa sababu kiuhalisia kwa afya ya mwanadamu ni inategemea na chakula, na ndio maana huwa wanaliita shirika la chakula duniani, yani sio shirika la afya duniani, kwa sababu afya haiwezi kutengemaa bila ya kula chakula. Kwa hiyo WHO, World Health Organization, pia wameweza kupokea fomu kutokea kwa madaktari bingwa kutokea Tanzania kuweza kuthibitisha chakula hichi kwamba kinaongeza nguvu za kiume na kuweza kupewa pia mwongozo na kupewa muhuri kutoka kwa shirika la chakula ama shirika la afya duniani ambao ni WHO, World Health Organization. Cha msingi tukutane kwenye comment, lakini pia kwa maoni na ushauri mbalimbali, basi tuwasiliana nami kwa nambari 0684006225. Hii ni Hatuboi Media.